Labda nikusomee taarifa hizi ambazo ama niite shuhuda, kwa hakika zitakutia moyo. Watu 65 waitafuta amani kwa njia ya ubatizo kule Nyarugusu Geita. Sema amina. Alafu kule Longido ni njia unapotoka Arusha ukielekea Namanga, boda ya Tanzania na Kenya, unapotokea Arusha, na wenyeji wa kule ni Wamasai kama wengi mnavyofahamu. Watu 24 wamebatizwa katika eneo hilo. Bwana aendelee kupewa sifa. Lakini hata sisi hapa kwenye kituo chetu cha Nyamongo kwa ujumla wake, wameshabatizwa watu 136. Sema amina hapo kwenye kituo. Hizi habari zitakufurahisha. Kule katika eneo linaloitwa Mwakitolyo ni kule Mwanza, bwana mmoja ambaye amekuwa akifuga fisi, nadhani ataonyeshwa kwenye screen, watu 9 katika nyumba yake hiyo waliokuwa wanaishi naye wameamua kuachana na habari za kuhangaika na fisi na wamejitoa tayari kubatizwa. Nikaulizia, na mwenye fisi je? Naye nikaambiwa hata yeye ameamua atabatizwa. Nikaulizia tena, na fisi je? Maana ukiamua kubatiza, Biblia inasema enendeni mkabatize kila kiumbe. Wakaniambia hapana, mwenye fisi ana utaratibu, anajiandaa namna ya kumrudisha fisi anakopaswa kuwa. Kabla hata hajabatizwa atamwachia fisi wake ambaye unavyomwangalia vizuri, nashukuru na mimi ameniwekea hapa, amefungwa mnyororo. Na nikauliza zaidi, unajua ni habari zinazoshangaza kidogo, imekuwaje binadamu huyo anaishi na fisi? Nikaambiwa ameanza kumtunza kakiwa kadogo, na akaendelea kukua, akaendelea kukua, akaendelea kumtumia kwa shughuli zake. Usiniulize, nilishahubiri hapa juu ya mawakala wa yule mdanganyifu, na yamkini huyu alikuwa anamtumia fisi huyu kwa ajili ya mambo kama hayo. Lakini basi jina la Mungu wetu na liendelee kusifiwa kwamba Mungu hana ubaguzi. Ndio, wokovu ni kwa wote wanaoamini. Haijalishi ulikuwa unafuga fisi, ulikuwa unafuga chatu, ulikuwa unafuga mamba, ulikuwa unafuga chochote, ukimpokea Yesu Kristo mambo yanabadilika. Bwana apewe sifa.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.